Halo.
He, Laisa, hujambo mdogo wangu?
Jambo.
Damai hapa, Damai hapa, pole, hii namba nyingine.
Ongea na nani? Nani? Asante.
He, Laisa mwenzangu, mbona kizaazaa? Nimekupigia ili utupe utaratibu wa mtoto upoje. Eh? Pole mdogo wangu kwa kuuguza.
Asante.
Utaratibu upoje? Watu wachangieje? Iweje? Na Mungu akipenda, lini umejipanga kwenda India?
Utaratibu, watu wangu wa karibu wananichangia. Natakiwa niondoke mwezi huu, yani kabla ya mwezi huu hujaisha.
Kabla mwezi huu haujaisha. Na India ushajua ni hospitali gani?
Nimeshajua na washanitumia dokumenti zao, kila kitu.
Hospitali gani?
Hiyo hospitali inaitwa, ngoja nisome hapa, inaitwa,
Inaitwaje mpenzi?
ngoja na address yao. Inaitwa Fortis Memorial. Fortis Memorial.
Okay. Sasa umewashirikisha kweli baba mtoto na familia upande wa baba mtoto wako umewashirikisha?
Baba mtoto sijamshirikisha kwa sababu toka tulivyotoka hospitali, yaani kwanza swala la baba mtoto sitaki hata kuliongelea dadangu,
Kwa nini?
sitaki tu kuliongelea, tuongelee tu mambo ya mtoto
Kwa nini mpendwa?
basi tu.
Kuna shutuma zako nimezipata zinasikitisha kubwa, kwamba wewe umejiamulia mtoto kumpeleka India. Muhimbili walisema muende mwisho wa mwezi wa 4. Mama mkwe, mama mchungaji, mama wa Brown analalamika mno, tumezungumza naye. Brown anasema wewe hujaonekana wiki 2 hospitalini. Yeye ndo anampokea mtoto kutoka theater, anakaa naye. Yaani mambo yamekuwa kama mengi hivi. Kwa nini haya yanajitokeza Laisa? Tuna
Anaongea hivyo nani?
wameongea wote.
Huyo mtu ambaye anaongea hivyo, ambaye mwenye mtoto wake anajua mtoto wake ana hali gani sasa hivi, au muulize mara ya mwisho lini kamuona mtoto wake,
Anasema haumpi ushirikiano.
mtoto wake mara ya mwisho lini kamuona mwanae.
Anasema haumpi ushirikiano. Kwani nini ambacho kinaendelea? Hebu tuambie na wewe kwa upande wako.
Nisikilize nikwambie, yeye anataka ushirikiano gani Damai? Mtoto ameanza kuumwa, nimeanza kuhangaika mimi mwenyewe. Mtoto ameanza kuumwa mwezi wa kwanza,
Anasema wiki 2 zote wewe hujakuwepo Muhimbili.
umeelewa?
Wiki 3 yeye ndo anahangaika na mtoto, anambeba, anampokea ICU. Anaumia sana anasema.
Muulize mtoto alivyokuwa anaumwa toka mwaka jana Morogoro, yeye alishawahi kuja hospitali kumwona mwanaye. Mwanaye alilazwa Morogoro mwezi mzima, alishawahi kuja kumwona mtoto, kwa sababu mtoto ameanza kuumwa toka Morogoro, yeye hajawahi kuja kumwona mwanaye mpaka mtoto imefikia stage, mpaka tumekuja huku Dar, tumepewa rufaa, tumekuja huku Dar, ndio yeye anajua mambo hayo. Lakini mbona mwanzo mtoto alikuwa anaumwa, yeye alikuwa hajui chochote wala hajamwangalia mwanaye, eh? Kwa nini sasa hivi anaongea hivyo?
Wewe ndo uniambie kwa nini sasa.
Mi naona Damai tuongee tu mambo ya mtoto kwanza, kwa sababu mimi mwenyewe siko sawa. Yaani mimi mwenyewe pia siko sawa. Hata kama unaweza kuja nyumbani sasa hivi, unaweza kuja kumwona mwanangu, wewe mwenyewe hutoamini. Yaani siko sawa.
Basi kuna lawama kutoka kwa mama mkwe.
Kuna lawama kutoka kwa Brown. Sasa labda tupe way forward kwa sababu mwisho wa siku na wewe kwanza, kwa nini haujatokea Muhimbili jamani? Wiki mbili Laisa, ulikuwa wapi?
Sijatokea Muhimbili, sijatokea Muhimbili wiki mbili.
Wiki mbili umeenda kutokea Aga Khan tu, tatizo nini Laisa?
Aga Khan alimpeleka nani mtoto?
Mi sijui ndio ulikotokea, lakini Muhimbili nasikia wiki mbili.
Nisikilize Damai, mimi siko sawa kwa sasa hivi.
Pole.
Siko sawa.
Lakini utaratibu ukoje?
Hivi kwani mimi mwanangu anaweza akaumwa wiki mbili alafu mimi nisionekane? Niko wapi sasa mimi? Niko wapi? Na mimi ndo namzaa mtoto wangu.
Pole. Utaratibu ukoje wa mchango, utaratibu wa safari? Hebu tuwaambie ambao
Utaratibu upo unajulikana, mtu akijisikia kunichangia ananichangia.
kupitia namba gani, jina linatokea nani,
Namba yangu 0712889999.
jina linatokea.
Laisa Fuko.
Haya, mtazamaji wa Mai TV, tunakuomba usapoti matibabu ya mtoto wetu kwa kupitia namba 0712 28 99 99. Jina Laisa Fuko.
Laisa Fuko.
Laisa, hali ya mtoto kwa sasa inaendeleaje?
Hali ya mtoto kwa sasa, unamsikia anavyopumua hivi, ngoja nikuwekee. Mtoto ndo huyo hapo. Msikie.
Ah, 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 ah,
Ndo huyo.
ah, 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 ah. Mpe pole sana mtoto, tutakuja kumuona na tutamchangia. Mtazamaji wa Mai TV, utaratibu wa kumchangia mtoto wa Laisa na Brown, though kuna mkanganyiko, lakini sisi kama Mai TV tunapenda tuhakikishe mtoto anabaki kwenye afya yake iliyotengemaa.
Sawa.
0712 289999 ndiyo namba ya kumchangia mtoto wetu. Mungu amfanyie wepesi, yote yawe rahisi. Raisa, asante sana, asante sana na pole kwa changamoto. Mtafute basi mama mkwe na Brown miamalize.
Haya, asante.
Ah.